Moses Phiri na Fiston Kalala Mayele, hawa ni washambuliaji hatari waliopo kwa sasa katika ligi ya NBC. Moses Phiri akiwa mshambuliaji kiongozi wa Simba, huku Fiston Mayele akiwa mshambuliaji kiongozi wa Yanga. Kwa hali jinsi ilivyo, mmojawapo hapa anapewa nafasi kubwa ya kuibuka kinara wa upachikaji wa mabao msimu huu wa 2022-23. Moses Phiri na Fiston Mayele wana tofauti gani kiufundi? Kwanza kabisa, Moses Phiri anacheza kama mshambuliaji wa kati kivuli, false number 9, kutokana na aina ya uchezaji wake. Moses Phiri ni mwepesi na anamudu kutumika kama kiungo wa kati mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji. Hii inatokana na uwezo wake wa kupiga pasi akiwa eneo la 14 la mpinzani, lakini pia uwezo wa kutawala maeneo ya wazi, half spaces. Anaweza kucheza akitokea kulia au hata kushoto na bado akakupa ufanisi ule ule. Kwa Mayele yeye ni tofauti kidogo, kwani huyu ni mshambuliaji wa kati asilia na asilimia 98 ya mabao aliyoyafunga akiwa ndani ya boksi la mpinzani. Ndiyo, kwani msimu wa 2021-22 Mayele amefunga mabao 16 na yote amefunga akiwa ndani ya boksi la mpinzani. Hii pekee inakupa picha kuwa Fiston Mayele akiwa eneo la mwisho katikati ya mstari wa mabeki anakuwa hatari kuliko akiwa maeneo mengine ya uwanja. Hii ni tofauti yao ya kwanza. Tofauti yao ya pili ni kwamba Moses Phiri anatumia miguu yote kiufasaha, yani kulia na kushoto. Hivyo kwenye mazingira ambayo inahitajika kutumia mguu wa kushoto, Moses Phiri hatopata shida kuutumia, kwani msimu wa 2021-22 katika mabao 14 aliyofunga, mabao 6 amefunga kwa kutumia mguu wa kushoto. Kwa Fiston Mayele ana ufanisi mzuri kwenye kutumia mguu wa kulia kuliko mguu wa kushoto. Msimu uliopita Mayele amefunga mabao 10 ya mguu wa kulia, mabao 4 ya kichwa na kupiga mabao 2 pekee kwa mguu wa kushoto. Yaani ufanisi wa Mayele kutumia mguu wa kushoto ni asilimia 12.5 pekee. Tofauti yao nyingine ni kwenye kupiga mipira ya vichwa. Moses Phiri sio mzuri kabisa hewani. Hii ndiyo sababu anatumika kama mshambuliaji wa kati kivuli, kwani moja ya sifa ya kuwa mshambuliaji wa kati asilia ni uwezo wa kufunga kwa kutumia mipira ya vichwa. Hivyo kwenye mechi ambazo zinahitaji mshambuliaji mlengwa ili kupokea cross kutokea maeneo ya pembeni ya uwanja, hapa Moses Phiri hatakuwa msaada sana. Fiston Mayele ana uwezo wa kupiga na kushambulia mipira yote ya juu itakayokuwa inaingia ndani ya eneo la 6 au la 18. Msimu uliopita Fiston Mayele amegusa mipira 18 ya vichwa na kufanikiwa kuweka kambani 4, huku mitano ikiokolewa na walinda mlango. Hivyo Mayele anaweza kuwa mshambuliaji mlengwa kwenye mfumo wowote unaohitaji mshambuliaji wa kupokea mipira ya juu ama kuruka vichwa akipokea cross. Vitu wanavyofanana ni pamoja na uwezo wa kukaa na mpira na kuwahadaa walinzi. Mfano ni goli la Moses Phiri dhidi ya KMC na goli la Fiston Mayele dhidi ya Mtibwa Sugar. Wote ni wamaliziaji bora, Mayele akiwa na mabao 3 katika michezo 4 sawa na dakika 301, huku Moses Phiri naye akiwa na mabao 3 katika michezo 4. Wote wana kasi, nguvu na stamina. Wote wana uwezo wa kucheza na viungo, link up play, kubadilishana pasi kwenye eneo la mwisho la mpinzani na kuwafanya viungo wao kufunga mabao. Tofauti yao ndogo kihistoria. Kwanza kabisa, Moses Phiri ni mfungaji wa muda wote wa Zanaco, akiizidi rekodi ya Winston Kalengo aliyefunga mabao 52, huku Moses Phiri akiwa na mabao 78. Fiston Mayele akiwa na jumla ya mabao 42 akiyafunga akiwa na klabu ya Yanga na AS Vita Club mpaka sasa. Fiston Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora tangu aanze maisha yake ya soka, huku Moses Phiri akiwa mfungaji bora wa Zambia Super League msimu wa 2020-21 akiweka kambani mabao 17. Kwa leo 255 Football tumemaliza.
Naomba utuachie maoni yako. Unadhani nani ni bora kati ya miamba hii miwili na unampa nani nafasi ya kuibuka mfungaji bora? Naomba niachie maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe na kulike video hii. Asante, asante, asante.